Si ndiye mtayarishaji wa kipindi? Tunamshukuru mtayarishaji wa kipindi Mama Samia oye. Mpaka kama saa 48 zilizopita mimi nilikuwa nafikiri kwamba haya mambo ni dhihaka. Sasa leo mpaka na Mkirikiti amenikabidhi mkoa. Kumbe haya mambo kweli. Kwa hiyo Manyara oye. Hapa ndio kipindi kipo hapa. Kwa hiyo mimi ndio mkuu wa mkoa sasa hivi. Ndio mimi. CCM oye. Chadema safi. Basi kama ndio mkuu wa mkoa, dakika 5. Asiyetaka kutoka asitoke, anayetaka kutoka atoke. Dakika 5 tukutane hapa. Mimi si ndio mkuu wa mkoa bwana. Haya, tunapumzika dakika 5. Dakika 5 oye. Yeye ni nyingi na Mkirikiti kule kwenye vyombo vya habari. Siku napokuona kwa mara ya kwanza nafurahi, anafanana kama nilivyomuona kwenye TV. Leo tangu nizaliwe ndio mara ya kwanza namuona Mkirikiti live kwa mara ya pili. Halafu amekunguta maneno hapa. Na Watanzania nyinyi si Watanzania wenzangu nawafahamu sana. Huyu bwana angekuwa mumpendi mimi ningeona tu. Zawadi zimetolewa zote zina umuhimu wake. Mapenzi yenu mlikuwa nayo kwa Mkirikiti. Yeye anastahili suti, mimi nastahili mgororo. Mengi nitayasema baadaye nitakapopita pita huko. Sasa hivi busara zangu zinanituma niache kiherehere kwanza. Mtoto wacha kupiga mayowe, wacha watu waone wenyewe, au sio? Sijawahi kuwa mkuu wa mkoa tangu kuzaliwa. Leo ndo nije na hotuba ndefu, umeitoa wapi? Manyara wewe. Mimi kiherehere sipendi bwana. Sasa mimi sijui kama mnajua, lakini mimi ni Mtanzania mmoja, ukiniachia achia hivi bila kunishika hata jezi huwa naongea. Sasa hotuba imeisha leo, nawaahidi leo sitaongea sana, lakini naomba niongee haya machache kidogo. Sawa sawa, kwa ruksa yenu. Ruksa ipo? Nani hataki kutoa ruksa kwa mkuu wa mkoa? Nashukuru hayupo. Miaka kama 60 iliyopita na mpaka ilipokuwa na umri kama mpaka miaka 20, 25, kulikuwa kuna msemo unasema kiongozi ni mtu na mkeo. Jamii yetu leo imesonga mbele. Unaweza kukuta RPC ni mwanamke, mume wake hata kazi hana, jaji mwanamke, tena leo mpaka rais mwanamke. Piga kama kofi. Sipendi kuingilia ingilia Ikulu huko yakoje, lakini inawezekana mmewe kazi yake ni hiyo tu, kazi yake ni mume wa rais, hana kazi nyingine. Na huwezi kumkuta anaomba lift. Anatembea na gari ya Ikulu, au sio?
Na maafande hapa kama afande Mwakyoma anamsindikiza kule mbele kupangua. Kazi yake mume wa rais. Kwa nini Mheshimiwa Rais anapofanya kazi apatepate matatizo mengine ambayo hayana maana? Ndio kazi yake muhimu kabisa, mume rais. Kwa hiyo ili kuboresha lugha yetu imeongezeka kidogo, sio? Badala ya kuishia kwamba kiongozi ni mtu na mkewe, unaongeza kiongozi ni mtu na mumewe, au vipi? Wanawake wewe. Eti oh, Makongoro anapenda sana wanawake, sasa nifanyeje? Wanataka nipende wanaume? Mimi nimependa wanaume tangu kuzaliwa. Waliniona? Napenda wanawake tangu kuzaliwa. Leo si mkuu wa mkoa. Wanawake oye! Kwa hiyo uonevu mimi sipendi, na tutakuja kugombana kwenye uonevu, sawa sawa? Niulize swali la kizushi. Niulize swali la kizushi nisiulize? Mkuu wa mkoa anataka kuuliza swali la kizushi. Kuna mtu hataki hapa? Ah, basi nashukuru sana. Kama wewe una baba yako mdogo, umezaliwa na baba yako, baba yako ana mdogo wake, yule mdogo wake si ndio? Ndio baba mdogo. Naye si baba. Huyu baba mdogo akiwa na rafiki yake, naye si baba, si ndio hivyo? Kuna mwana Manyara mmoja mwenzenu, marehemu babake mdogo, mimi alikuwa rafiki yangu mkubwa. Babake mdogo alikuwa rafiki yangu mkubwa, kwa hiyo na mimi si babake. Mwanangu Jitu, simama ukuone. Jitu ni mtoto wa mkuu wa mkoa, sawa sawa? Mkimuona msimchukulie poa sana. Manyara oye! Sasa mambo haya mimi sikuamini. Nilianza kuambiwa bwana hongera. Hongera ya kitu gani? Umekuwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa gani? Mimi? Kweli kweli mama, katika watu wote. Lakini tulipoapishwa kuna kijana mmoja ni mwandishi wa habari. Mimi kimwona ndo nasema yule huyu kijana mpuuzi kweli. Aliniuliza, Makongoro, wewe kuna mzee fulani ulikuwa unamsema sema, yeye yupo tu. Yeye yupo tu. Wewe huoni wewe kwa makamu haya na wewe atakukuta hayo na wewe upo. Si unajua eh? Mkuki kwa nguruwe. Kimwona nikasema huyu mtoto mpuuzi. Alafu nilitaka kutoroka pale. Nikasema namtoroka nani? Sasa na mimi amenikuta. Nipo. Ukinisumbua sana nitakwambia hapa, lakini mimi tangu kuzaliwa bwana sija. Na mshukuru sana Mama Samia tena. Kazi ya urais ni ngumu, lakini namshukuru kwa kunipangia mkoa wa Manyara. Mkuu wa mkoa yeyote popote alipo, kama yuko Lindi au kwa Mkirikita, Sikucheki wala sikuonea huruma. Lakini wakuu wa mikoa kwa mujibu wa kazi zetu, kuna wakati lazima tuende Dodoma au kwenye kamati za bunge au wakati wa budget. Bwana, kutoka hapa mpaka Dodoma, halafu nikilinganisha kwamba mama ndo angeniweka kule kwa Mkirikiti Rukwa. Mama, nashukuru sana, Mkirikiti ndo umenipeleka kule. Halafu mimi Makongoro ndo kanileta hapa. Maana uamuzi wake, au sio? Mimi na kelele nyingi sana. Nimezaliwa Dar es Salaam Magomeni, lakini wazazi wangu wote wawili wanatoka mkoa wa Mara. Hivi hapa nikitaka kwenda Butiama, kama natokea hapa Babati kwenda Butiama, au kama natokea Rukwa. Mama huyu sijui Mungu ampe nini. Mama Samia oye! Na Joseph Mkirikiti oye! Mkirikiti Rukwa. MakongoroNyerere hapa. Ndugu yangu Chadema oye! Sitarudia mara nyingi, maana mimi niko CCM sasa hivi. Niko timu kubwa. Marehemu Magufuli alisema maendeleo hayana chama. Na kampeni tunafanya wakati huo wa kampeni. Mataifa makubwa ambayo yameshaendelea yanafanya kampeni wakati wa kampeni, yanamaliza. Sisi taifa changa, bado taifa maskini, tunataka tufanye kampeni kila siku. Kazi ya kusaidia wananchi wetu tutafanya lini? Tunafanya kampeni, zikishaisha basi mambo yamekwisha. Wale waliopata uongozi sasa tuwape nafasi. Kama ndio wamepewa kuongoza wa nchi, ilani yao kama ndio mziki, ndio mziki tutaucheza kwa miaka 5, kwa sababu wananchi ndio wameamua hivyo. Sheria za ligi tu. Na mimi na uhalali zaidi wa kuongea na huyu, kwa sababu mimi nilikuwa huko, nyinyi wengine wote hamkuwahi kuwa huko. Kuna vumbi lake huko jekundu, kwamba tunapokuwa kazini ilani itafuatwa ni ya kwetu. Kuna binti mmoja, binti kwa sababu ya umri wake, sawa. Mama Samia amemteua kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Mpaka sasa hivi sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwenye kamati kuu hii ambayo tuliongozwa na marehemu, mimi nilikuwa mmoja wapo kudonoa donoa kwamba hawa ni Watanzania wenzetu, na mimi niliwahi kuwa kule, wazalendo wapo. Na katika wazalendo mimi nawafahamu vizuri kabisa ambao nilikuwa nao kule ni Dr. Slaa.